J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unavyodhani katika sasa Mo ndio kaamua kama ulivyosema, ongeza zingine bilioni 7 ziwe 14. Tunavunja timu, wabaki baadhi ya wachezaji ambao kidogo wenye wafadhali. Unadhani Simba anabaki na nani na kuondoka nani na nani?
Yaani mi pale nikiangalia wachezaji wenye uwezo wa kubaki. Kwanza mimi Musa Pinipini Kamara simuelewi. Kwa sababu amekuwa anacheza kistar sana, amekuwa anacheza kibisho sana Musa Pinipini Kamara kwa sababu ashagundua kwamba namba yake haina mpinzani. Kwa hiyo yule ningemkanya onyo kali kama vile Magoli alivyomuita mara tatu, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa, yule angebaki. Lakini kwa onyo kama alivyoitwa na Musa na mzee Magoli vile. Ukija hapa katikati, Chemalone angebaki. Si ndio? Kwa sababu mimi Chemalone hata kama anafanya makosa mengi lakini bado anatuokoa sehemu nyingi. Kalabu Chalabu ningemfukuza. Abdurazaki Hamza angebaki kwa sababu ni mzawa, sio shida. Hizi mbavu za kulia na kushoto zote ningepulua.
Kapombe na Shabalala.
Wote ningepiga chini hadi na wale mbadala wao.
Duchu.
Sio Duchu, Valentino Noma. Haya unakuja ni hao hao Wote ningepulua.
Yao.
Maana ile namba 2, namba 2 na namba 3 wale wote ningetoa, wote wale.
Wote wanne.
Wote wanne ningepiga chini. Nikaleta wanne wapya.
Ende hapo.
Sio unashasoma hapo.
Nakuelewa.
Haya nikapanda kati pale. Kagoma ningemwacha. Kwa sababu yeye mpiga kiatu, ningembadilisha kidogo. Ngoma ningefukuza. Debora Fernandez ningemwacha. Nikampeleka kwa waganga wakamtakasa na nini na nini akawa msafi. Maana Kajefa ningefukuza. Unaelewa? Ukija sasa mawinga. Mimi winga wa kwanza kabisa kumpiga chini Mutale.
Budo.
Budu.
Ndio tegemezi sasa.
Ningepiga chini. Mpanzu ningemwacha. Chacha wachezaji wangapi? Watano. Mpanzu ningemwacha, angebaki ana kitu Simba pale.
Tena angebaki au angemwacha.
Haya, Mukwala angebaki na Kibu.
Basi.
Ningeacha wachezaji 8.
Kitaalamu zaidi, Kibu ana faida gani Simba?
Kibu ana energy. Kibu anasaidia kukaba. Kibu anasaidia kuchosha mabeki. Kibu sio mfungaji. Na ndio maana marefa wanaocheza modern football Kibu wanamtumia kwa sababu ana energy ya kupanda na kushuka. Kwa kupitia hilo ningemwacha, lakini wakina Ladack Chasambi, sio kina Barua, kina nani. Fukuzia huko na viboko, nikaandaa timu ya kisasa. Kwa sababu wale wachezaji wamekaa benchi muda mrefu. Ina maana hata wakiingia kwenye mechi muhimu kwa dharura hawana msaada kwa sababu hawana game fitness. Unaona jana Alisalim Katukosti benchi la muda mrefu hata kupiga pasi hawezi. Sio unanisoma. Kwa na yeye pia ningempa thank you. Tatu magolikipa wenye fitness nikawaleta pale. Timu mbona ingeamka ile?
Ndio sasa umeshafanya hivyo. Unaanza hatua za kuleta wachezaji. Unaanzia hapa Tanzania. Unadhani ungeingia chimbo gani na chimbo gani kupata wachezaji?
Cha kwanza ningeingia Singida.
Ungemtoa nani na nani?
Singida pale ningetoa hata nusu ya kikosi. Sina hela. Ningeingia Singida nikaokoa. Singida ndo timu pekee ambayo inaweza kukupa wachezaji wenye kiwango. Nikaingia Azam nikaokota, ningeingia Yanga ningeokota.
Ingetosha kabisa kuhakikisha una kikosi bora au mpaka ibidi tena uende nje?
Sasa hapo si ndani.
Ndio.
Umeelewa? Nikimaliza navuka. Naingia Ivory Coast, naingia Congo. Umeelewa? Zambia mpira wao wa kawaida, Uganda wa kawaida.
Una mawazo ya mbele.
Oa, mi timu ingekuwa nayo ingefika mbali ile. Pale Singida unaenda unamkamata Soa, unamkamata Maarufu Chakei, unamuiba Keyekeh. Wale wote wanataka hela. Unaweka B moja moja.
Kila mmoja hawezi kuacha.
Singida wangeacha. Sasa unachukua.
Chome.
Yaani Mo unasema bana katika hizi B 14 nataka bilioni 3 iende Singida wachezaji watatu. Stajili B3 iende Singida. B moja moja. Sema we atatoa.
Jambo la hatuchezi, tunacheza, tunaenda uwanjani limeanza tena, naona mambo.
Kaka, kwenye swala hili la hatuchezi, Kitu pekee mashabiki wa Simba kinatufariji na tunaombea Mungu ni Yanga aendelee hivyo hivyo kusema hatucheze. Naona hata leo kipindi tunapanda hapa, naona kwenye page ya Simba wamepost next match. Yaani kama vile wanajiamini hao watu. Hiyo ndio kitu pekee kinachotufariji. Lakini timu ya kupambana na Yanga hatuna. Na kuna asilimia kubwa Yanga akaja tarehe 15.
Kuna asilimia nyingi Yanga kutoa uwanjani.
Kuna asilimia kubwa. Naliona hilo.
Yanga ni mwenyeji alafu
Naliona hilo. Yanga hawezi kuwa bingwa kama hajatufunga. Ubingwa unogi. Kwa mechi ambayo Yanga anakuja kutangaza ubingwa ni ile. Sasa hawezi, sio ya mwisho, yaani ile Yanga akitubabua tu Yanga bingwa.
mwisho.
Sasa hawezi kuacha kutangaza ubingwa kwa sababu ambazo za watu binafsi, wamefanya mambo yao binafsi. Sidhani kama Yanga ataacha kuja.
Lakini kwa msimamo wa Yanga ulivyo kweli, tarehe 16 hiyo, tarehe 15 wana mechi Rwanda.
Yanga unawajua vizuri, unaweza kucheza Rwanda na hapa. Yanga sala timu. Yanga ana kikosi cha kucheza Rwanda na hapa, za kagawa wachezaji. Nyie nendeni Rwanda, nyie tuwacheza dabi.
Na bado wakashinda vile vile.
Na bado wakashinda hapa na Rwanda. Yaani hiyo tarehe 15 Yanga anaweza kagawa kikosi. Nusu kikaenda Rwanda, nusu kikabaki Bongo kinacheza dabi. Dabi kikashinda na Rwanda kule Lion Sport akapigwa. Yanga ana timu.
Kwa hiyo unaambia Simba waendelee kujifariji.
Yaani iko hivi, mi sioni ambacho tutaweza kubadilisha yani kwenye hilo swala la ubao. Na naamini kabisa bodi ya ligi malengo ya kuiweka kupumzisha siku 15 ni ili Simba wapumzike.
Jipange, wakose visingizio
Kwa sababu nimeangalia hamna sababu ya ligi kusimama siku 15 za nini? Hata kama international si nini hizo ndo siku 15 jamani.
nyingi mno.
Siku 15 nyingi. Ligi ingeendelea. Sababu hizo international break si mechi ni siku moja si mbili. Ligi ingeendelea.
Huku tunalaumu marefa, lakini kiongozi wetu, mheshimiwa wetu Rais Karia anapongeza marefa
Yaani unajua Karia ana ugomvi. Ni kitu ambacho kiko wazi na Yanga. Bodi ya ligi wana ugomvi na Yanga. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba hitaji la Yanga kwao inawezekana labda ni ombi au ni sheria. Yaani mahitaji ya Yanga wao wanatupilia kule. Malalamiko yani wao kwao ndo furaha. Yaani Wallace Karia anachotamani kukiona, sio unanielewa? Ni kuona wananchi wanateseka, wanaumia nafsi.
Yanga hao.
Kwa sababu gani? Watu wa Tanga unawajua wananongwa wale. Kwa sababu mimi nimeangalia hakuna sababu yoyote ya kulifanya lile, kwa sababu maamuzi yanaamuliwa na waamuzi yanaonekana. Waamuzi wanaamua maamuzi ya ovyo. Sasa waamuzi wanaamua ovyo, wewe wa rais unatoka unaenda unawapongeza kwa kile wanachokifanya. Lakini ukiangalia kiuhalisia hata na yeye hafanyi kile labda uende ukakupenda. Ni kwa sababu hao watu wataumia. Kwa malengo ya kuyafanya yale ni kuwaumiza tu wananchi, hamna cha maana.
Lakini pia tunafunga kwa kusema kwamba Simba ili mshinde lazima Kefa Kayombo awepo au Jeffrey Smart
Akija refa mwenye beji ya CAF ni sare au tunakufa.
na Arajiga.
Arajiga kina Kayoko, watu wenye kulinda beji za CAF wale. Wale hapana, wale utoki. Unatokea wapi wakati hamna penalti za nje ya boksi? Unaona ile mechi ya jana Shomari Kapombe aliingia hola. Kaingia Mukwala anajiangukisha angukisha, Kapombe anajirusha rusha, simama. Yes, wale ndio maleva kidogo njiko kina Kefa Kayombo penalti tatu. Simba anaongozwa. Subutu. Angepambana.
Katika Simba mbovu, katika ambazo mpaka Mchomi ukaanza kuzikosoa, kuziambia ili ziweze kubadilika katika misimu hii minne, mojawapo ni ipi?
Yaani Simba ya misimu minne ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Yote yani.
Hii misimu minne hii na inaonekana kuna shida tu sehemu kidogo. Yaani shida ya Simba ni kidogo tu. Na ukiweza kutegua mtego basi umewini. Shida ni kwenye usajili, wapigaji ni wengi.
Okay.
Yaani kila mtu ana mchezaji wake, kila mtu ana pasenti yake. Sio, unanielewa? Lakini wangekuwa wanafanya kama Yanga, anayesajili ni engineer, kushirikiana. Unanielewa? Anayesajili kushirikiana na wajumbe wa bodi, kushirikiana na viongozi.
Engineer.
Lakini anayesajili ni nani? Kwamba bana kuna mchezaji huyu hapa na huyu hapa tumemuona, mnyewe mnasemaje? Wanakaa chini wanamjadili. Lakini kule anayesajili ni Mo.
Yaani moyo umpelekee tu hesabu bana, yule shingapi ya. Sasa ukaletewa mchezaji ukaambiwa bilioni 1 au milioni 800, kumbe mchezaji wa milioni 60. Milioni 500, kumbe mchezaji wa milioni 100. Akati unaweza kutumia Aziz Ki amesajiliwa ndugu yangu milioni 100, sio 400, sio 500. Aziz Ki. Kipindi anatoka ASEC Mimosas haikuzidi, sidhani haizidi milioni 500. Lakini Simba unaambiwa Ateba yule milioni 500. Sasa hebu angalia. Angalia hizo quality tofauti. Kwa hiyo unaona kwenye usajili hapa kuna ujanja ujanja. Kwa hiyo hichi kitengo tukiweza kukirekebisha, tunaweza kupata timu ambayo inaweza hata kupambana na Singida Black Stars.
Kabisa yani.
Naamini.
Black Stars hawa una hawa
Tukirekebisha hichi kipengele cha usajili hapa kwamba hawa bana, sikilizeni, mmetusajilia misimu minne hamna mlichokifanya, tunashukuru. Kaeni pembeni, tunataka haya mchome njoo. Njoo na una watu wako wangapi? Wawili, kaeni hapa. Walichukue mimi na timu yangu. Tukasaidie, tunasaidizana vizuri tu.
Kabisa yani Mchome.
Timu inasimama.
Yaani safari kama mmejitahidi mpaka mmefikia rekodi ambayo Yanga walifikia, mmefika finali na RS Berkane.
Nisikilize. Yanga alivyokuwa anaenda finali alikuwa anampigia mtu 5 3 5 7 4. Sisi 4 tumeshinda mwaka gani? Goli 4. Nikumbushe kwamba Simba shirikisho tulimpiga mtu goli 4. 2-1, 3-2, 2-1, 3-1.
Nini hazijafika.
Hazijafika. Lakini unaangalia Yanga kwa anakamata watu wanapiga 7. Mayele anaingia kambani mara 5. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ile timu haijafika kwa kupepewa. Yanga kipindi wanacheza hamna VAR, ina maana refa akikataa amekataa.
Ngoma hiyo.
Wameenda South Africa, VAR imezimwa, haifanyi kazi. Sijui unanielewa.
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo kushinda na VAR iko ndani na inakupepea VAR, huwezi kusema na timu bora. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tujiandae tu vizuri. Msimu unaenda mwishoni, tukubali tu msimu huu kupoteza. Hatuna timu ya kushindana. Tutaleta migogoro na kuharibu ligi yetu. Tusifikie huko. Tushaamini timu watu. Kama Singida tu anatushenyenta goli 3. Kwa Mkapa hapo, no, KMC hapo Elisasi aliingilia kati. Bila Elisasi shughuli kwa ishakufa. Sasa una nini tena hapo cha kusema?
Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako, mashabiki wenzako wa Simba, wana michezo wenzako, viongozi wa bodi ya ligi na kiujani general kiujumla, una nini la kusema labda?
Hii mechi ya dabi itatuvurugia sifa ya mpira wa Tanzania. Ushauri wangu kwa mara nyingine, hii mechi iwe sare. Basi.
1-1, 2-2,
3-3. Basi.
1-1 zigawiwe.
Kishindikana basi tuachie wenye bodi waamue ya kwao. Lakini tukisema tunaendelea kuombea Yanga aje uwanjani, Yanga atatuzalilisha.
Mchome useme hivyo.
Amini, Yanga ana timu bado. Kaondoka tu Aziz Ki, Chama yupo, Mzize. Na unajua pasi za Chama, wewe unazijua vizuri. Za uhakika. Sasa kwa wale mabeki walivyochoka vile akina Kagoma, Chama sana piga pasi na pasua uwanja.
Pigia.
Si tuombe Mungu hivyo dabi isiwepo.
Basi. Bwana mimi nikushukuru sana.
Pamoja familia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.